Eh bwana Kobelo cha Pombe bro, inakuwaje?
Poa poa mwanangu.
Kama kawa.
Safi kabisa.
Kobelo, inakuwagaje?
Niambie. Fresh.
Good. Eh bwana, katika Ushamba Night Party leo, kitu gani ambacho mmekuja kukifanya hapa?
Kama kawaida.
Maanake imekuwa surprise, hamna mtu yote ambaye anajua leo kitu gani kinakuja kutokea hapa ndani.
Na sisi tumekuja kama surprise, tuangalie kitu gani kinaenda kutokea ndani. Yeah.
Kobelo, tayari ushalewa?
Naam. Kawaida tu.
Kawaida.
Kawaida.
Katika ushamba leo, Ushamba Night Party, mbona mnaonekana mmetupia Wanyamwezi?
Sio Wanyamwezi, sio Waluguru alafu.
Kawaida.
Tunajua nguo za kishamba mara nyingi sasa zinakuwa za kishamba shamba. Hizi nguo from where?
Hizi zinaitwa kosa marehemu baba.
Wapi hizi?
Kosa marehemu baba.
Imekosa shilingi ngapi kuanzia chini mpaka hapa juu?
Hiki kiatu ni milioni 7.
Milioni 7.
Milioni 7. Hii pensi ni milioni 2.5. Hii hapa imekuja kwenye milioni 8, amenishushia mpaka 7.9.
Ehe.
Hizi vini hivi, haya madini mpaka naogopa kutaja kwa sababu haya ni maisha ya mtu.
Una maana gani yani maisha ya mtu una maana gani?
Hii ni bilioni tunazungumzia.
Bilioni. Kwa hapo toto shilingi ngapi yani?
Bilioni. Toto tunaenda kwenye bilioni 3 hivi, inaenda kukanyaga hivi.
Eh bwana Stani anasema yeye Stani amefika bilioni 3. Kobelo cha Pombe. Ehe, tuambie mzee, ili bwanga si buku tatu ili.
Awe sio buku tatu. Vitu vya bei mbaya hivi.
Bei mbaya wapi? Shilingi ngapi sasa hapa chini?
Hii unavyoiona hapa imetumia kama milioni 2.300,000. Hii peke yake pamoja na kamba yake 2.3 milioni.
Peke yake.
Laki tatu.
Ukija kwenye dundo chini imetukia kama milioni 1 hivi.
Eh bana Stani na Kobelo, dakika moja kumzungumzia Harmonize. Harmonize ni msanii wa aina gani kwa upande wenu nyinyi?
Kiukweli ni msanii ambaye mimi naona amekuwa anatu challenge watu wengi tuendelee kupambana. Tuamini kwamba kila kitu kinawezekana, hasa tukizungumzia kule alipotoka mpaka alipo, sio jambo la kitoto. Amekuwa mtu mkubwa sana na tumeona jitihada zake, tunaziona jitihada zake. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata sisi tukipambana au wengine wakiendelea kupambana, basi tutafika zaidi ya alipokuwa yeye.
Unadhani Harmonize alipokuwa sasa hivi na alipokuwa zamani, unadhani angekuwa kule kwa zamani na sasa hivi angekuwa na nguvu kama sasa hivi au angekuwa mdogo endapo kama angebaki kule kule?
Kitu pekee ambacho naamini, mtoto akiendelea kukaa nyumbani akili inakuwa haikui. Kwa pengine kukua zaidi kumetokana na yeye baada ya kutoka nyumbani. Yeah.
Na wanasema mashabiki wengi sana wanasema sasa hivi Harmonize amepitwa na mwalimu wake. Hivi unafikiri kweli Harmonize amempita Diamond?
Mi sitaki kuzungumza sana hilo, but mi nasema nampongeza kwa alipofika.
Kobelo cha Pombe. Dakika moja. Unafikiri Harmonize wasanii ambao wamewasajili katika lebo yao ni usajili sahihi sana?
Mimi siku zote naamini anayekiamini mtu basi sahihi.
Oh, chakula bado chakula.
Kama yeye Harmonize amekubali alichokisajili basi kwake ni sahihi.
Unamzungumzaje Killy?
Killy ni msanii mzuri.
Afu si anaimba kama sisi.
Kumbe na nyinyi wasanii?
Sana
Tunaimba hatari.
Bana, okay.
sana.
Ushamba Night Party leo, wazee wa Nyamwezi wanasema nao wanaweza kuimba. Bana, hebu tuonyesheni kidogo stari zenu.
Mpe laza, mpe laza, mimi nakuja.
Embe langu dodo imeingia wadudu, mapenzi kwangu kiwembe kitu cha wewe.
Limeingia wadudu. Yanacheza moyo. Hatari.
Bana, Kobelo, unataka kuniambia sasa hivi Harmonize timu yake kiongozi wa ye mwenyewe ndio kiongozi, kuna Country Boy, Killy mwenyewe na wasanii wengine. Unadhani Konde Gang wamewazidi wapi WCB?
Sipendi kuzungumzia sana hilo, lakini mimi naamini Konde Gang watafika mbali.
Watafika mbali.
Watafika mbali kwa sababu unapokuwa nyumbani, ukitoka nyumbani unaenda kujiongeza zaidi. Hivyo.
Ukipewa namba 3 uchague wasanii bora nchini Tanzania. Katika watu watatu kuna Alikiba, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Unadhani katika hawa watu unaweza nani ambaye utachagua namba hapo? Nani?
Namba moja mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe namba 1.
Mimi mwenyewe namba moja.
Ehe.
Nisianze kwa wenzangu wakati huo mimi mwenyewe msanii naimba. Mwenyewe najikubali namba moja.
Namba 2.
Namba mbili, kosa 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 kosa, nafikiri itaenda itakuja itamdondokea labda pengine hivi Konde.
Konde Boy. Ya mwisho.
Ya mwisho nafikiri itaenda pale itadondokea labda pengine nani huyu Country.
Country Boy.
Jamani, mnaweka ngazi tena? Wengine si washamba ngazi. Shabash. Inauma. Kwa kuwa mmeniwekea ngazi, mimi nataka mkataba wa Konde Gang au mkataba hadi uimbe. Haya, ngoja nipige songa. Nikipiga tungi minayumba, kwa nini mnaninunia? Pesa karatasi zao, kwa nini mnaninunia? Sema tena inaumaga, inaumaga hiyo. Wameniambia nisalimie sasa. Oh. Jamani, hapa kwa watu.